Nyanja TV habari. Mbunge wa jimbo la Musoma Mjini Vedastus Manyinyi Mathayo leo hii ametembelea wahanga waliozuiliwa nyumba zao kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali. Mheshimiwa mbunge huyo amemwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo takriban shilingi milioni 100 zimetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kusaidia wakazi wa kata za Nyakato na Kitaji. Zaidi ya nyumba 319 zenye wakazi 1276 ambazo zimepokea nafuu hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Rais.
Tutakuja kuanzia Jumatatu. Jumatatu tutakapokuja, yani ninyi mtusaidie. Mimi wazo ambalo naenda nalo kule kwa mwenzangu nani kule kwa wenzangu kule,
Sawa.
ni vizuri mkaangalia kipaumbele kwamba tunadhani hiki kidogo kitakachopatikana kwanza saa hizi kianzie kwa huyu, kiende kwa huyu, kiende kwa huyu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
Maana nachoenda kushauri ni kwamba tutumie busara zaidi. Kwa hiyo tutatembea na hawa wahandisi, tutakapokubaliana ni huyu, yani kama ni watu watatu kwako ni huyu na huyu, basi maanake hawa washughulikiwe mara moja.
Sawa. Sawa.
Kama ni watu 30 basi tuwe na kipaumbele. Ndio maana tumefika hapa, busara imetuongoza tukasema huyu hata kama imeathirika, lakini huyu hana madhara kwa sababu anaenda na kurudi. Kwa hiyo ukiona mtu anaenda na kurudi, maana yake ana mahala pengine pa kufikia.
Asante, mimi naitwa Moshi Mkenya, niko Musoma mjini, mtaa wa Nyakato, mtaa uliopatwa na janga hili la upepo.
Unamzungumziaje Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kusikiliza hiki kilio cha wananchi wa mkoa wa Mara hasa Musoma?
Namzungumzia kiongozi Mama Samia baada ya kusikia hili kwamba tumepatwa na janga hili, namshukuru alitoa msaada na kwa hiyo msaada umetufikia. Mimi ni mpangaji, mazingira nilikuwa naishi ni mpangaji, na mpaka sasa uongozi unaohusika umeshanilipa hela kwa ajili ya kwenda kupanga chumba kingine. Namshukuru sana mama kiongozi, na vile vile kabla hata ya mama kuna uongozi ngazi za chini kuanzia mwenyekiti serikali za mitaa walianza na huduma hizo kutupatia makazi hasa majengo ya serikali, tumehifadhiwa na mpaka sasa muda umefika sasa tumeshawezeshwa, tuko tayari kuondoka, na hapo tunaondoka na kile tulichopewa kutoka kwa Mama Samia. Vile vile mbunge wetu tunamshukuru wote kwa ujumla. Kabla hata ya Mama Samia alitoa chakula akiwa huko huko bungeni, sijui wapi kule, msaada wake ulitufikia, tukaendelea kujikimu mpaka na mama alivyokuja kutoa. Tunamshukuru kwa kweli, tunaishukuru Tanzania. Najivunia kuwa Mtanzania, hasa kuwa na Mama Samia. Nashukuru.